Na kuna swala ambalo limejitokeza hapa tukijadiliana kuwa yale mambo hata yale mabadiliko ya sheria ambayo yametajwa kwenye BBI ni kana kwamba yanaturudisha katika enzi za Mzee Moi, enzi ambazo wao wao wenyewe hawa hawa viongozi walikuwa wanayapinga wakati huu. Kwa nini kuwe na tofauti sasa?
Nafikiri labda wamewazia na kuona kwamba yale ambayo wameyafanya kwa sasa hayafai ama hayawafaidi wananchi wa Kenya na hayawafaidi wenyewe kama viongozi na kumbukizi ambazo tutakuwa nazo kuwahusu na uongozi wao. Ndivyo nafikiri viongozi, na nafikiri ukiangalia vizuri utaona kwamba haya yalikuwa maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, lakini utakumbuka kwamba hawa wawili pia wana sifa fulani ukiwalinganisha au ukiwachambua pamoja na Mzee Moi. Kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe aliingia kwenye siasa kupitia kwa mkono wa Rais Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Moi. Vile vile ukimwangalia Raila Odinga, mara nyingi wamefanya kazi kwa pamoja, wamekuwa na ushirikiano, NDP, LDP ilikuwa na uhusiano na KANU. Kwa hiyo ukiangalia ni kama wanafuata kumbukizi ya awali na kukumbuka mahali ambako wametoka na kwa mtazamo huo labda kufikiria kuhusu yale Rais Moi aliyosema kwamba KANU itatawala kwa miaka 100, basi kwa mintarafu ya haya basi tunaingia katika mtazamo huo. Lakini ukiangalia jinsi ilivyo katika mchakato wa BBI utaona kwamba mawazo ambayo yamo ni yale yale mawazo ambayo na falsafa za Mzee Moi, masuala ya umoja wa kitaifa, masuala ya mshikamano wa kitaifa, masuala ya rasilimali kukua kwa Wakenya wote, masuala ya amani.
Amani.
Manake yeye alikuwa akisema peace, love and unity, kwamba amani,
Amani.
Umoja.
upendo na umoja.
Aha.
Kwa hiyo masuala haya ukiangalia BBI kwa ufupi, hayo ni maneno matatu ambayo unaweza kuyahusisha na mchakato mzima wa BBI. Kwa hivyo ni kama tunarudi nyuma, tumepoteza jinsi ambavyo tunatembea hatua zetu, na sasa tunaangalia nyuma katika historia yetu, na ambayo ndiyo historia kwa hakika ya uongozi wa Mzee Moi katika kujaribu kujitafuta, kujijua, kujitambua ili tuweze kuendelea mbele kama taifa.
Lakini nitakuuliza swali hili. Je, tunahitaji kuandika mambo haya ama kubadilisha katiba ama kubadilisha sheria ili tuweze kujua kwamba lazima tuwe na amani, lazima tuwe na umoja, lazima tuwe na upendo? Ni swala la mtu binafsi anayeongoza ama ni swala la yale ambayo yako kwa sheria?
Kitu chenye tumeshindwa kufanya ni kutekeleza katiba vilivyo, kwa sababu ukizungumza na watu wote wanasema katiba yenye sisi tuko nayo na tulijipatia mwaka wa 2010 ni katiba ambayo watu wote walikubaliana, karibu asilimia 80 ya katiba ni sawa, lakini ni 20 tu ndio kidogo tunataka turekebishe. Sasa tunaona ile uongozi wa kuona kwamba katiba inatekelezwa vile tumeandika na vile inafaa kuwa ndio tumekosa, na hiyo ni makosa ambayo tuseme viongozi wa saa hii ni wanafunzi wa marehemu Daniel Arap Moi. Kumbuka kwamba kila msimu ambao tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi kulikuwa na vita. Kumbuka ya kwamba kwa enzi za Moi kulikuwa na Akiwumi report, kulikuwa na sijui ndio Kilukumi report, kuna Ndung'u report. Hizi report zote watu wamejaribu kuona kwamba zinatekelezwa, kwa sababu pale kulikuwa na yale swala ya ethnic cleansing. Kwa nini tukiingia kwa uchaguzi kuna ile kujaribu kutoa watu fulani kwa sehemu fulani ndio kura zao ziwe chini na zako ziwe juu ndio uendelee kutawala? Na tuliona kwamba dunia mzima ilishutuka ilipoanza kuona kuna ethnic cleansing. Ndio hapo siasa za zamani tuliona marehemu Moi akakataa kabisa wazungu, na hata karibu miaka 2 tulikaa bila kupata any donor funding, na sauti ya civil society ilikuwa inafanya bila hata pesa za kutoka kwa donors. Lakini kwa saa hii tunaona kwamba uongozi wa saa hii pia nao tuko na TJRC report ambayo watu wangeangalia, ambayo ni maswala ambayo ingesaidia kabisa kuleta hiyo utangamano, lakini vile wamekuwa wanafunzi ni kuweka hizo report kwa cupboard. Vile hiyo ya Akiwumi iko kwa cupboard, ya Kilukumi iko kwa cupboard, ya Ndung'u iko kwa cupboard, TJRC iko kwa cupboard, alafu mnaleta BBI. BBI yote ni maswala ambayo yote ziko kwa hizi report.
Wacha tuwe na ile kiongozi ambao atachukua ile ushukani wa kuangalia hizi ripoti zinasema nini. Kweli tunaweza kuangalia tu kabisa ni hasa nini tukiingia kwa kuchaguana kwa msimu ya siasa watu wanapigana. Na ni nini ambayo amtaki usaidizi. Tukiona kwamba uongozi wa sai kwanza wa Rais Uhuru pia yeye amejaribu kidogo kufinyilia watu wa civil society. Ilikuwa nafikiri Jamhuri Day fulani miaka 2-3 zilizopita ambaye alisema tu hata hataki kuwasikia kabisa. Lakini tena kidogo anasema okay, mimi nimetenga bilioni 10 ambazo zitakuwa za reparations za watu ambao wameathiriwa na hii wakati wa watu wanapigana. Lakini tunaona kwamba haitekelezwi. Kutekeleza, kuna makamishon mengi, tuko na National Cohesion and Integration Commission ambao kuna makamishna ambao na secretariat wanapata mshahara, hakuna kazi wanafanya. Ndio kazi hii BBI ingekuwa inafanya. Lakini sasa kwa kisiasa kila mtu anakuja analeta watu wake kwa meza, unasema hivi ndio vile tunataka kuenda, na nyinyi sasa ndio mko na ushukani, mtuelekeze fasi fulani. Lakini hiyo kweli itatuletea utangamano mpaka turudi tuangalie hizi ripoti na ni hasa nini kina ya sisi kupigana na ni kina ni nini ambayo inafanya watu hawawezi kukua na ule uwiano. Tukianza kuangalia hizi maswala kabisa na tunazijibu, nafikiri ndio hapo tutakuwa tunachukua hatua. Tukiandika masheria zingine tuseme mpende mwenzako, ni sheria ati usipompenda utafungwa miaka. Wacha nifungwe, yeye aliua watu wangu, sasa wacha niende nifungwe. Unajua huwezi kuweka kwa sheria penda mwenzako mpaka mtu mwenyewe hata tuangaliane, kwa nini uliua watoto wangu? Ilikuwa kwa sababu sikutaka ufanye hivi ama hivi. Basi kila mtu akatiwe kwake.
Naam.
Alafu tujue tutakaa vipi na tusonge mbele.
Haya, kidogo tu Profesa, tuelekee kwa Collins Shitiabai ambaye anaungana nasi kutoka Kitale. Anazungumza na mmoja wa viongozi wa KANU katika enzi hizo za Moi, ili aweze kutueleza tu kama utawala wa sasa na ule wa wakati wa hayati Mzee Moi, kama kuna yote ambayo yanaonekana kufanana ama kuna tofauti. Shitiabai.
Mashirima, hawa wazee ambao niko nao hapa wanasema utawala uko tofauti kabisa, ukitofautisha utawala wa rais mstaafu hayati Mzee Moi, utawala wa Mwai Kibaki na sasa utawala wa Uhuru Kenyatta, wanasema ni tofauti zaidi. Hapa ninaye aliyekuwa katibu wa chama cha KANU. Ni miaka ya 80 ama miaka gani hizo? Karibu karibu tu, karibia hapa.
Iko nina miaka sasa 81 na tulianza na mstaafu Rais Moi mwaka wa 78 nikiwa organizing secretary wa KANU Trans Nzoia. Hata yeye ndiye alisimamia uchaguzi wangu wa KANU mwaka wa 1968 akiwa Minister wa Home Affairs.
Mada yetu sasa ya leo tunasema tunajaribu kutofautisha utawala ama uongozi wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, tukikuja kwa uongozi wa Rais Mwai Kibaki na uongozi wa sasa. Je, kuna tofauti gani? Mmekuwa mkinidokezea kuna tofauti kubwa sana.
Urais ya mzee Daniel Arap Moi ilikuwa urais ya maana. Alikuwa mtu mwenye anapenda kila mtu wa Kenya, kila kona zote, na pia na watoto wa shule wote, hata akawawajia wakinywa maziwa. Hiyo mzee alifanya kazi nzuri. Hapana kama sasa utawala hii tunaona sisi kama wazee, hiyo utawala ya huyo mzee ilifana sana kwa kila mtu yeyote, Mkenya wowote ambaye alikuwa hapa. Ukifuatiwa wa Kibaki vile vile ni karibu sana, haikuwa na shida kama vile tuko na shida hivi. Sasa sisi tunamuombea kwa sababu alikuwa hera kila mtu. Kama mtu kama mimi ni mdogo, lakini nilikuwa nikienda kwa State House kama kwa nyumba ya baba yangu.
Hebu tuambie ni shida gani ambazo mlikuwa nazo wakati ule, ni wakati huu ambapo shida hazikuwa wakati ule katika utawala huo?
Wakati huu sasa tuna shida ya economy ya country Haitupeleki vile inatakana. Lakini wakati ya Moi hatukuwa na shida, watu walikuwa na free kutafuta kupata fedha kwa njia yao, kwa vyovyote, kwa ukulima, kwa biashara. Haikuwa mtu anapewa tax, haikuwa kama vile iko sasa.
Mzee Pius Arap Kauka, we pia ulishuhudia utawala wa Moi na ukashuhudia utawala wa Rais Mwai Kibaki. Yeah. Je, tofauti ni ipi? Tuko tunajaribu kutofautisha.
Tofauti ni kwamba wakati wa Rais Moi, kama wewe umepewa jukumu ya waziri ama naibu waziri, kazi unapofanya unafanya kulingana na vile umeambiwa, si kama wa sasa ambao wakati ya Moi ukicheza tu na kazi unaenda nyumbani, na alikuwa anafuta mtu saa 7 kamili na unawacha bendera kwa njia hapo hapo baada wewe kushindwa kazi. Si kama wa sasa ambao kama wewe ni kwa mfano, kama wewe unategemea kwa chama fulani huwezi kufanyia chochote kwa sababu unatoka kwa hiyo chama. Moi hakuwa na hiyo, kama bora wewe amekupea kazi na huwezi kazi unaenda nyumbani.
Sawa sawa. Mzee rafiki yangu, tumekuwa tukizungumza na wewe, utuambie tofauti ni gani ukijaribu kutofautisha uongozi huo wa Moi na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki.
Bwana Sitiapai, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii kuongea kidogo. Moi, tofauti aliyokuwa naye na utawala wa Kibaki ni kama hivi. Moi mwenyewe alikuwa ni mtu wa huruma sana. Yeye ingawa alikuwa ni rais, ungeweza kujua ajiweka chini, hata akikuta watu hawakumuogopa kwa njia yoyote ile. Anakuta hata wamama wakiuza ndizi njiani, anaambia wale walio huko, wamama, watu kuleni hii ndizi, na anapea mama hata shilingi 5,000, 10,000. Hata yeye mwenyewe ni rais, hata alikuwa anajaribu kujua kila mtu. Lakini wakati wa Kibaki ulipofika, Kibaki alifikiria njia ya uchumi yake ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa ni mchoyo, siwezi kuficha. Hakutaka hata kitu chake hata chochote kumpa hata watu masikini, hata watu wa chini. Then hakutaka kuungana kukaa na watu. Style yake ilikuwa ni tofauti. Yeye alikuwa ni mtu ambaye hata huwezi watu hata hawakumjua. Hata angalia wakati alileta pesa yake ya shilingi ya 40, tena hata watu hawajui hiyo pesa. Yeye alikuwa ni mini, lakini Moi alikuwa ni mtu generous. Na wakati wa sasa tunaweza kulinganisha na wakati wa Moi, ingawa uchumi dunia umekuwa mgumu, lakini hatuwezi kulaumu sasa sana kwa sababu ulimwengu wote uko na shida, si Kenya peke yake. Pesa zimepotea dunia mzima. Hata hawa vijana wanajaribu. Ushuru ingawa iko juu, siku ile ushuru ilikuwa chini, lakini sasa wanajaribu jaribu, lakini tunaona ya kwamba siku ile ilikuwa ni afadhali kuliko sasa.
Haya, mzee wa mwisho,
Yeah, mimi ni kama vice chairman wa KANU katika Trans Nzoia, naitwa Fred Murunga. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa anasaidia watu wote, mainstitution yote yeye ndiye alianzisha ma university yote. Watu wengine wakafikiria ma university hii inanu ataingia, lakini saa hii
utuambie utofauti kidogo.
tofauti ni kwamba Moi alikuwa akianza project yake anahakikisha mwenyewe anafanya na hakikisha inafanyika kazi. Asanteni sana.
Ni baadhi ya wazee ambao walikuwako katika wakati wa uongozi wa Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi na pia wakashuhudia uongozi wa Mwai Kibaki na sasa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Lengo lao ambao wanalalamikia kwamba ni hali ya uchumi, wakijaribu kutofautisha miaka zile na wakati huu, wanasema pia ushuru uko juu sana ukitofautisha wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, na pia ushuru ukiwa juu unazingatia mambo mengi sana. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Colin Shitiabai.